Tunatoa mafunzo ya teknolojia, basi hii ni chaneli bora, unakaribishwa. Na kama mgeni hapa usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mafunzo mengi. Tuanze basi, acha tuanze moja kwa moja. Leo tutajifunza na namna ya kuongeza RAM kwenye simu, na hivi ndio vitu vya muhimu. Basi kuwa makini, sikiliza video hii mwanzo hadi mwisho. Simu za ambazo hazijawa rooted, ambazo simu hizo ambazo hazijawa rooted, namna ya kuongeza RAM, basi tutatumia njia hii kuongeza RAM, lakini kwa simu ambazo ziko rooted, ambazo ziko zimesharutiwa, sasa zile zinakuwa ni rahisi zaidi, ambapo zenyewe ukiingia tu Play Store moja kwa moja utaenda kusearch application ya FKM, ambapo hii FKM yenyewe itakuwa inapatikana hapa, ambapo huku sasa yenyewe inauzwa ni hii hapa kama tunavyoiona huku inauzwa hivyo kwa gharama ya kiasi hicho. Lakini sasa hii application nitaiweka Telegram channel yangu, utaikuta kule kwa bure kabisa, na hii ni nzuri zaidi kwa simu ambazo ziko rooted, yani zimerutiwa. Nadhani kuna video nilishaitoaga hapo mwanzoni ya kuhusiana na masuala ya kuruti. Tuachane na hilo swala, tuende turudi na swala letu sisi kwa zile simu ambazo hazijarutiwa ila mtu anahitaji aongeze RAM. Kivipi mtu ataongeza RAM wakati tayari simu haijarutiwa na simu iko chini ya kampuni? Basi kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kitu kinaitwa ni kuswap. Kuswap ni kufanya mabadilishano. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ili simu yako iweze kufanya root, basi unatakiwa uwe na smart card kwa pande zote mbili, simu ya ambayo imerutiwa na haijarutiwa, smart card ambayo iko free, na kama sio smart card ambayo iko free, basi uwe na internal storage yako ambayo unahitaji kuiswap ambayo iko free, ambayo sasa usizidishe kiwango cha internal storage yako uliyokuwa nayo, kwa maana ya kwamba sasa tuna swap MB ambazo ziko kwenye internal storage, ambapo sasa kama kwenye internal storage yako umebakiwa labda na MB ngapi, MB labda tuseme 10, au MB umebakiwa na MB labda tuseme 10. Hizo MB zako 10 sasa unataka kuzifanyia swap, kwani katika hizo MB 10 uzifanyie swap MB 5, ambazo sasa hizo MB 5 zikawe RAM, kwa maana ya kwamba kwenye RAM yako itasoma kama kawaida kwamba ni RAM labda ya 2 au labda RAM ya 4, lakini hizi zilizokuwa swap zitakuwa tayari zipo kule kwenye RAM, lakini zipo kama invisible, lakini huku kwenye storage zitachukuliwa kwa maana ya kwamba zisha take place, kwamba zinaenda kufanyia kazi. Hapo ndipo simu yako itachukua urahisi wa kuanza kufanya kazi, yani itaprocess kwa haraka, itakuwa nyepesi kufanya kazi kutokana na RAM kuwa kubwa. Hivyo basi kwa kuanza moja kwa moja bila kupoteza muda, twende tuanze kuangalia tunafanya vipi ili kuweza kuwa na RAM nzuri na RAM kubwa kwenye simu yetu, yani tuna swap vipi RAM yetu. Tutaingia Play Store kama kawaida. Kishaingia Play Store, then tutaenda hapa juu, tutaandika neno swap, tutaandika swap. Tafuta kwanza kutokana na makoseo, andika swap not root, swap not root. Hapa ni swap not root, ambapo application itakayokuja ya moja kwa moja ni hii hapa, hii hapa juu. Hii ndio application ambayo for sure ndio application nzuri itakayokuja hapo juu, then utaibonyeza. Ukishaibonyeza hiyo application itakuja hivi. Sasa kwa mimi ambaye tayari nimesha install inaniambia ni update, ila kwa wewe ambaye utakuwa bado huja install, basi hii ndio application yenyewe. Hapa utakutana na katemu na kaneno ambako kanasema unatakiwa ufanyaje, uinstall. Basi utainstall hapa. Ukisha install then utaanza kuitumia hii application vizuri. Hapo ukisha install, kwa mfano kwa mimi nimeambiwa nifanyaje, ni update. Mimi nita update hii simu yangu, itaanza kulodi kwa muda kadhaa, ambapo sasa italodi kwa muda kadhaa, italodi kwa muda kadhaa. Ikiwa inaendelea kulodi, Endelea kuload mpaka pale itakapomaliza. Hapa ina reinstall, kisha reinstall then ndipo tuanze kuitumia sasa. Kisha install ndipo tuanze kuitumia. Tunaisubiri install, kisha install ndo tuone namna gani ya kuitumia ili tunaweza kwa swap MB zetu tulizonazo. Tunaangalia namna gani ya kuswap. Itachukua muda kidogo kutokana na jinsi ilivyo. Then baada ya hapo utaenda moja kwa moja kwenye hii hapa button, kwenye hii button hapa, hii button tuta click open. Baada ya ku click open, then tuna click open, tutaingia moja kwa moja kwenye application yetu. Tukishaingia kwenye application yetu sasa, tutaenda kuangalia hapa ndipo application yetu ilipo. Kwa mimi nitadelete swap yangu, kwamba nitadelete kwa nilikuwa swap, lakini sasa hizi nitadelete. Sasa baada ya kudelete, mimi nimeweka hapa, utakuta kiwango labda cha MB kadhaa. Sasa mimi nitaongeza hizi MB labda ziwe GB moja ambazo ndo nahitaji mimi ni swap, yani GB moja hizi nataka niziongeze ziende kwenye RAM yangu, badala ya kuwa RAM mbili itakuwa RAM tatu. Sasa nina create swap yangu. Kisha create swap yangu nitaletewa ads ambazo zitakuwa watch 3 ads, yani ads tatu ambazo utatakiwa wewe uziangalie, matangazo matatu ambayo utakuwa unaletewa utaangalia. Baada ya hayo matatu kuisha, then utakuwa umesha swap. Ukisha swap na hapa ndipo itaanza swap baada ya matangazo kuisha. Ita swap kwamba ina create swap file,